Serikali imeombwa kutambua umuhimu wa programu ya Find Yourself inayotolewa na taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi na wadau wa elimu nchini, Global Education Link, kwa kuwa programu hiyo imekuwa msaada mkubwa kwa upande wa wanafunzi na taifa. Wito huo umetolewa na wanafunzi wa shule ya sekondari wavulana MARIAN iliyopo BAGAMOYO mkoani Pwani, kidato cha sita, walioshiriki katika mafunzo ya utambuzi wa kozi zinazoendana na taasisi walizonazo, mafunzo ambayo hutambulika kama Find Yourself yanayotolewa kwa wanafunzi katika shule mbalimbali nchini. Akitoa mafunzo hayo, afisa uhusiano wa Global Education Link William Mangwangwa amewashauri wanafunzi hao kutumia fursa ya elimu wanayopatiwa na kujitambua.
Kuna mwanafunzi ana miaka 17 na anaamini yeye ni mtoto. Someone believes kwamba he is still a kid, na haoni ya kwamba katika fursa aliyonayo ndio wakati wa kujitengeneza na kuweza kupick. Watu ambao wamekuwa successful duniani ukiwaangalia, angalia watu wote wamebloom mapema. Ukimwangalia mtu kama Bill Gates ameanza kuingia katika maono yake before the age of 23. Tayari ameshaingia katika kuelekea kwenye Microsoft miaka 23. Tuangalie kina Zuckerberg. Zuckerberg ameanza kutengeneza platform ya Facebook akiwa chuoni, si ndio? Just a first year student ambao ni mwaka mmoja from here. Nao ni bilionea nadhani wa 7 duniani. The problem tulionao Afrika na Tanzania ni pale ambapo watu wazima wanajiona wao ni watoto. Wanaona like maisha yako mbali sana. Life is not very far. Na ndio maana kama Global Education Link tumechukua jukumu hili kuhakikisha kwamba tunalitendea haki kweli kweli. Kwa sababu the biggest challenge we are having leo Tanzania na Africa is not natural resources. And most of the time you students, hata mkiwa darasani, you are taught a lot about natural resources. Nikiwaambia mtaje natural resources hapa mtataja. Mtataja Tanzania tuna gesi, si ndio? Tanzania tuna uranium, si ndio? Tanzania tuna maji. Tanzania tuna kila kitu. It means in terms of natural resources, Tanzania ni nchi tajiri. We agree that. Where is our poverty? Our poverty is in the human resource. Tuna umasikini wa rasilimali watu, sio umasikini wa natural resources.
Baada ya mafunzo hayo, wanafunzi hao walizungumza na Jol TV kuhusu umuhimu wa programu hiyo kwao na taifa kwa ujumla, kama ambavyo mwanafunzi Edgar Gilbert Kalokola anavyoeleza.
Na mimi binafsi naamini katika maendeleo, na ninataka na nyie pia muamini katika maendeleo. Pia naamini katika mabadiliko. Tumekuwa na ndoto tofauti, wengine tunakatishwa labda katikati. Hii Global Link imetuwezesha kutufungulia pia upeo wa kuendelea kujua nchi yetu imefikia hatua gani. Umeona? Tunaijua nchi yetu, tunajua mapungufu yaliyopo ndani ya nchi yetu. Umeona? Kwa kadri tunavyozidi kufunguka kiakili, na kila mtu unajua ana uwezo wake, umeona, na pia anatambua kwa stage aliyofikia anataka kuwa nani baadaye. Uwe doctor, uwe engineer, uwe businessman, chochote unachotaka kuwa. Umeona? Ili mradi una determination na una passion nacho, kinawezekana, umeona? Ili wote tuwe tuna nia moja na kuwezesha kufikisha nchi yetu mbali na wewe pia kuendelea kiujumla.
Kwa upande wake, Patrick Alei Mwakombo amesema wanafunzi ndio msingi wa maendeleo ya taifa, hivyo mafunzo ya Find Yourself yameweza kuwapa mwanga mzuri wa maandalizi ya maisha ya baadaye.
Hii ni fursa kubwa sana ya kutuwezesha sisi kuweza kufika mahali mbele na mwishowe kuleta maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu sisi ndo future ya nchi hii ya Tanzania, kwa sababu the future is built by the youth. Na sisi kama the youth tukifunguliwa akili ndo tunaweza kufika kwenye ile lengo la kubeba nchi kwa pamoja. Na kwa hiyo mimi nashukuru sana na wenzangu pia wanashukuru sana.
Pasco Wankyochacha ametoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenziwe, ambapo ameahidi kufanyia kazi mafunzo hayo ili yaweze kuzaa matunda yaliyotarajiwa.
Mimi kama mwanafunzi mwakilishi kutoka kwa wenzangu wa Form 6 MARIAN Boys, tunasema asante sana na tumeshukuru sana, na mimi tutaendelea kuwasiliana kwa namba mlizotuachia na pia link ambazo mmetupa. Tunashukuru sana kwa sababu mpaka jioni ya leo hatukujua vitu vingi sana. Kozi tofauti tofauti hatukuweza kuzielewa, lakini kwa jioni ya leo tumejifunza mengi na tunashukuru sana.
Bado mafunzo ya Find Yourself yanaendelea kutolewa mashuleni, ikiwa lengo ni kuwafikia wanafunzi nchi nzima kwa maendeleo ya taifa.